Lakini baada ya 2018, baada ya hiyo handshake, mambo imegeuka, kwa sababu sisi ambao tulikuwa waanzilishi wa Jubilee tukiongozwa na William Ruto tulitemwa nje. Ule mzee wa kitendawili akanyemelea serikali, akaingia ndani, akakuwa advisor wa rais. Na kwa sababu ya advice ya mtu ya kitendawili, bei ya unga imepanda, bei ya sukari imepanda, bei ya chumvi imepanda, bei ya mafuta imepanda. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Now it is clear those who are responsible for the high cost of living ni hao watu ya handshake, and they should not pretend that they have the solution. Wasijaribu kutuonyesha ya kwamba ati wako na dawa ya mambo ya kupanda kwa bei. Wamejaribu kusema ati watapunguza unga mpaka mpige kura alafu wapandishe baadaye. Mtakubali? Wanataka kushuka, wanataka bei ya unga ishuke, lakini baada ya tarehe 10 bei ya unga irudi 300 tena. Mtakubali? Mtakubali? Ya mwisho, mimi nataka niseme hivi. Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu sana. Na mimi nikiwa hapa Ukambani niseme hivi, mimi naheshimu Kalonzo sana. Na hakuna siku hata moja utasikia nikimtusi. Lakini ukweli usemwe ya kwamba wale watu wa handshake wamedhulumu Kalonzo Musyoka mpaka network imepotea kabisa. Si ni kweli? Si mzee wa kitendawili alimdhulumu 2013, akamdhulumu 2017, mpaka saa hii my brother Kalonzo kuhangaika anahangaika, hawamwambii ni nini chake pale, anaambiwa angojee 20 sijui 37. Kalonzo kweli anaweza ngojea 2037? Mtakubali Kalonzo angojee 2037? Simwambie akuje Kenya Kwanza, atafute huyo William Ruto, wafanye kazi pamoja. Wangapi wanasema Kalonzo atafute William Ruto? Asante.